Kenya na Uganda. Tunawashukuru wananchi hawa. Tumeona baada ya kutangazwa kwamba ni washindi, nchi zote tatu zililipuka kwa shangwe na vifijo. Hiyo inaonekana kwamba wananchi wa nchi hizi tatu walituunga mkono sana. Lakini tunashukuru sana vyama vya soka vya hizi nchi tatu. Kwa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Karia, Kenya chini ya uongozi wa Rais Niki na Uganda chini ya uongozi wa Rais Magogo. Waliungana, wakashirikiana, na kwa kuwa hawa ndio wenyeji zaidi kule CAF, walikuwa wanaonyesha njia wapi pa kupita, kwamba hapa tupite, hapa tusipite. Lakini baada ya ushindi ule, Jumuiya ya Afrika Mashariki yote hizi nchi tatu, mawaziri, naibu spika wa Uganda pamoja na marais wa FA na watendaji wote, kwa kauli moja walisema Rais Karia anahitaji apewe maua yake kwa kazi ambayo aliifanya. Kwa nini? Rais Karia ni rais wa CECAFA, pamoja na kuwa ni rais wa TFF, ni rais wa CECAFA. CECAFA kuna nchi 11. Kwa hiyo ndio alikuwa mtaji wetu wa kwanza huo. Na Karia ndo alikuwa jemedali kwa upande wa CECAFA. Lakini hata kile kikao kilichofanya maamuzi kile, Karia alikuwepo. Kwa sababu kama rais wa CECAFA anahudhuria vikao vya kamati ya utendaji vya CAF, ingawaji hana kura ya kupiga pale. Lakini uwepo wake ulikuwa ni habari kubwa ya mjini na ilitusaidia sana. Na alisema hili kwa sababu saa nyingine nabii akubaliki nyumbani. Lakini sasa kama nchi zote tatu zimesema Karia apewe maua yake, basi na sisi Watanzania ndio tuwe wa kwanza kuyasema hayo. Na historia itamkumbuka ni rais wa kwanza wa TFF hapa Tanzania kupeleka timu AFCON mara mbili mfululizo. Nakumbuka 2019 rais alikuwa Karia. Tumepeleka tena AFCON mwaka huu, rais ni Karia. Ameandika historia nyingine kuwa wenyeji wa AFCON rais ni Karia. Na sisi tumekubaliana, tumekaa serikali na TFF kwamba tunataka 2025 lazima twende tena AFCON Morocco, ili habari ya kwenda AFCON tuwe wenyeji. Lakini nitakuwa mkosefu wa fadhila nisipowashukuru na kuwapongeza watangulizi wangu. Na hawa ni waheshimiwa mawaziri wawili, Mheshimiwa Balozi Daktari Pindi Hazara Chana, lakini pia na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Hawa ni watangulizi. Wazo hili lilianza kuchakatwa na lilizaliwa wakati Mheshimiwa Mchengerwa ni waziri. Kwa hiyo yeye ndo aliyopanda hii mbegu. Akaja Daktari Pindi Chana naye akalichakata hili mpaka likapata baraka za kiserikali. Na mimi nimekuja kumalizia kazi nzuri ambayo watangulizi hao wenzangu wameifanya. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwapongeza watangulizi hao wawili, nao wanastahili maua yao. Lakini niseme wazi, nipongeze hamasa ya mpira kwa Tanzania ambayo imeletwa na vilabu vyetu viwili, Yanga na Simba. Wameifanya ligi yetu kuwa ya 5 barani Afrika na hamasa imekuwa kubwa. Ndio maana hata CAF wameweka mechi ya ufunguzi hapa kati ya Simba na Al Hilal katika African Football League, kwa sababu ya mafanikio ya vilabu hivi viwili. Tunapovisifia hatutaki vibweteke, tunataka viendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini pia tunataka wale washabiki sasa wa Simba na Yanga kipindi hiki sasa tuhamie kwenye timu ya taifa, tuunge mkono timu ya taifa. Tunajua tunavipenda vilabu vyetu viwili. Sasa tunataka mechi zinazofuata za timu zote za taifa Ziwe za vijana, ziwe za wasichana, ziwe za senior. Watanzania tujaze uwanja kushangilia mechi hizo. Nalisema hili nikijua wazi kwamba wapi AFCON 2027 itafunguliwa bado hatujaamua, na fainali itachezwa wapi bado uamuzi haujafanyika. Lakini kigezo kikubwa ni idadi ya washabiki uwanjani na hamasa. Sasa kama tunataka ufunguzi ufanyike Tanzania na fainali iwepo Tanzania, tunatakiwa kuanzia sasa mechi za timu za taifa viwanja viwe havitoshi. Tukisema tunachezea Mwanza, tujaze uwanja wa Mwanza. Tukisema tunakwenda Majimaji Songea, tukaujaze Majimaji Songea. Tukisema tunakwenda Chamazi, tukaujaze Chamazi. Tukisema tunachezea kwa Mkapa, tujaze kwa Mkapa. Hicho ndio kigezo, kwa sababu sisi kama serikali na TFF tumetekeleza wajibu wetu kuleta AFCON hapa. Ni wajibu sasa wa Tanzania kuunga mkono kwa vitendo. Lakini pia tusiache kuwashukuru waandishi wa habari. Mmefanya kazi nzuri kuinadi Tanzania na kuweka soka la Tanzania na Afrika Mashariki katika ramani ya dunia. Lakini sasa tunakoelekea inabidi tufanye kazi maradufu. Baada ya tangazo hili, kwa haraka haraka tumefanya tathmini ya hizi nchi tatu, media coverage ya hizi nchi tatu. Kenya wameongoza kwenye media coverage, Uganda wamefuatia, sisi tumekuwa wa mwisho. Na kesho tufanya tu wa mwisho ni chepesi tu. Sisi wachambuzi wetu wengi wanadhani uchambuzi ni kubeza tu na kukosoa tu. Sasa tushashinda AFCON, baada ya kuongelea maandalizi watu wasema iko kiwanja kitajengwa lakini hataweza kukitunza. Jamani, kutunza si baada ya AFCON? Hebu tujenge kwanza. Sasa tuongelee ujenzi wa kiwanja na tuongelee mazuri ya AFCON. Sasa kama kiwanja kitaharibika baada ya AFCON, haya tuiongee wakati huo, sio sasa. Kwa nini utafuta mabaya ambayo hayapo? Yaani kuna mazuri ya kuongelea, afu tuko bize tunatafuta mabaya ambayo hayapo, tena ya kufikirika. We nani alikwambia uwanja utaharibika baada ya AFCON? Na una ushahidi gani? Hili ndio limetufanya sasa media coverage kwa Tanzania, positive media coverage kwa Tanzania iwe ya mwisho. Naamini tuna muda wa kubadilika na tuna muda wa kufanya vizuri zaidi. Lakini tunafahamu mashindano makubwa kama haya yanakuja na neema nyingi sana na fursa kede kede. Na fursa hizo kwa kiasi kikubwa zinakwenda kwenye sekta binafsi. Hivi tutumie nafasi hii kuiomba sekta binafsi ihakikishe inajipanga kuchangamkia hizo fursa. Sisi tumemaliza sasa, lakini vilabu ambavyo, timu ambazo zitakuja kushiriki hapa zitakuja zenyewe kutafuta hoteli, hatutafutia sisi, kutafuta usafiri, kutafuta malazi, kutafuta chakula, kutafuta sehemu ya kuweka kambi. Zile timu zitatuma wawakilishi wao wenyewe. Sasa sisi wenye mahoteli, wenye kutoa chakula, usafiri, sehemu za kambi za timu, tujipange kuweza kuchangamkia fursa hizo. Lakini pia sekta ya utalii itanufaika sana na jambo hili. Kwa hiyo wadau wa utalii nao tujipange tuweze kuwahudumia au wenzetu vizuri vizuri kabisa. Lakini pia tumepata maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameelekeza wazi na nyinyi mmeona, mmeripoti na sisi tumesoma kwamba ujenzi wa viwanja na maandalizi mengine yafanyike haraka. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tumefika tayari. Katibu mkuu alishaanza vikao utekelezaji wa maagizo yale, na sisi tumerudi tunaendeleza nguvu. Tuahidi wa Tanzania viwanja hivyo vitakamilika mapema Na kwa wakati, ili Watanzania waweze kufurahia matunda ya serikali yao ambayo inawajali sana katika sekta zote, pia katika sekta ya michezo. Nitumie fursa hii, Rais wa TFF yuko hapa, kuipongeza timu ya Twiga Stars kwa kuwaondosha timu ngumu ya Ivory Coast. Nakumbuka mechi ya awali tulipoteza 2-0.